Heri ya siku ya kwanza kabisa ya mwezi Novemba, mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Ni matumaini yangu unaanza mwezi huu vizuri kabisa. Nakaribisha sana kwenye uchambuzi wa magazeti popote pale ulipo. Kwa kawaida huwa kila asubuhi tunaangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo ikiwa Novemba mosi mwaka 2019, na kuletea kilichojiri kwenye magazeti haya mawili. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo lina habari nyingi, lakini kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni Tanzania yapongezwa ubora wa takwimu. Ni habari kubwa hiyo ambayo utaisoma undani wake kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini nyingine ni balozi wa zamani Chokala amwelezea Dr. Shika. Ni mwendelezo wa story ya Dr. Shika hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la leo. Lakini pia Kiswahili chazidi kukua na kusambaa, ameelezwa na Spika Job Ndugai. Pia utapata undani wake kwenye gazeti hili. Na bandari nne ndogo kufanyiwa maboresho pia ni nyingine ambayo imepewa kipaumbele kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo na burudani, kuna kubwa inayosema Simba yasema kujiamini kumetuponza, ni kubwa hiyo. Lakini pia nyingine ni vijana wanne kwenda kwenye majaribio ya mpira wa miguu Ulaya, pia nyingine imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa nyuma. Nyingine ni waliofuzu tu kushiriki Tokyo 2020, pia ni nyingine hiyo ya michezo. Na Alliance ya waadhibu Marsh Queens ligi ya wanawake, pia ni nyingine hiyo ambayo sio kukosa kabisa kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa HabariLeo, gwiji la habari, Mo asema niliomba watekaji waniue, ni kubwa hiyo. Lakini pia nyingine ni JPM afikia asilimia 80 umeme vijijini, habari njema kabisa hiyo. Unaweza ukaisoma pia kwenye gazeti hili. Pengo atoboa siri yake na Nyerere, ni siri gani hiyo? Pia undani wake unapatikana kwenye gazeti hili. Na Ndugai asema Kiswahili hakikwepeki Jumuiya ya Afrika Mashariki, pia ni nyingine hiyo ambayo imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa mbele wa HabariLeo. Kwenye ukurasa wa nyuma, Simba yahamishia hasira Mbeya City. Lakini pia Zahera atua Misri na mbinu mpya, nyingine hiyo ya michezo. Balozi Japan na TOC wajadili Olympic 2020. Na ya michezo ya kimataifa ambayo imetoka kwenye ukurasa huu ni Ronaldo afunga Juventus ikishinda. Hiyo ni nyingine pia ya michezo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, utasoma habari hizi ambazo zimeandikwa, ambazo nimesoma hapa pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili upate habari zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24 za ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema, mwezi mwema na weekend njema.